Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu sisi kuwa ni bashiran wa nadhira. Ikhwani, ama leo kipindi changu kwa idhini yake azza wa jalla itakuwa ni Ndoto Yako Maisha Yako. Kipindi chetu kinaitwa Ndoto Yako Maisha Yako, na anwani ya mada yetu katika hicho kipindi cha Ndoto Yako Maisha Yako ni tujundun fil manami, kuota askari usingizini. Kuota askari usingizini kuna maana kubwa sana ya ambao unapata maelekezo katika ndoto yako. Kwa hiyo leo nitakufasiria ndoto ya mtu aliyelala akamwota askari. Lakini kabla sijaendelea, nipende kukuambia kwamba hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Hayo maandishi yabonyeze mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala, na kila zuri litakapotokea basi mimi na wewe tutakuwa ni watu wa kwanza kuanza kufikiwa na taarifa hiyo. Ikhwan, ndugu zangu, askari, kumwota askari usingizini. Nianze na nukta ya kwanza kwamba kuota umemuona askari usingizini inajulisha kuwa hayo ni matatizo, hiyo ni shida katika maisha yako, matatizo katika maisha yako. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kumuota askari usingizini, tunasema atakayeota kuwa yeye ni askari, yani wewe ndio umejiota kwamba wewe tayari umeshakuwa askari na unauhudumu kama askari, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, ya kwamba kama umeiota njozi hii hali ya kuwa ulikuwa ni mgonjwa, basi ugonjwa wako utadumu kwa muda mrefu, manake utaugua kwa muda mrefu ukijiota wewe ndiye askari mwenyewe. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota askari, ya tatu ya kuota askari, nukta ya tatu ya kumwota askari usingizini tunasema jundun fil manami, kwamba mtu atakayelala, atakayeota kuwa askari wamemjia, edha kuja kukamata au kuja kwa vyovyote vile, lakini wamekujia wewe na ukaona wale askari wamenijia mimi, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba unatahadharishwa na kuhofishwa kukutwa na mabalaa. Hayo ni mabalaa, ni mazito sana ambayo yanaweza kuja kutokea katika maisha yako. Ikhwani, ndugu zangu, ama leo katika kipindi hiki nitaishia hapa katika nukta hii ya tatu ya ndoto ya kumwota askari, na hii inatokana kwamba director wangu ananiambia kuna mambo kadha wa kadha ambayo yametokelezea. Kwa hiyo hapa nitaishia katika nukta hii ya tatu. Tutakuja siku nyingine kuendeleza mwendelezo mwingine kuanzia nukta ya nne na kwenda mbele kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala. Lakini niache nikwambie kwamba ndoto yako ni maisha yako. Ndoto yako inakuelezea maisha yako kwa ujumla wake, lakini pia ndoto yako ni bishara kwako, kwa kuwa ndoto yako inakuja kukubashiria yale mazuri ambayo unatarajia kuyapata au ulishakwisha kuyapata au yale mazuri ulionayo kwa sasa. Lakini pia ndoto yako inakuja kukunadhiria yale mabaya, mitihani, maradhi, shida ambazo zinaweza kuja kukutokelezea katika maisha yako. Kwa hiyo usidharau ndoto yako, usitupe ndoto yako, kwa sababu utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Ikhwani, nikuageni kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.